Haraka haraka, hebu tuliokaa tusimame, tuchangamke tu, tukimbizane na muda. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, bado niko mbele zako, naendelea kuomba rehema, naendelea kutubu Yesu kwa ajili yaliyofanywa na wakuu wa ukoo, wazee wa mji. Sema kuanzia sasa nafuta mashtaka yote, nafuta maneno yote yaliyotamkwa kwa ajili yangu, yaliyotamkwa kwa ajili ya biashara yangu, wakasema mimi nitashindwa. Sema kama Mungu wangu aishivyo, hakuna kurudi nyuma. Sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, neno la Mungu linasema nafaka yangu, nafaka haitaibiwa tena, haitaibiwa tena. Naomba nisomee kitabu cha Isaya 62:8. Haraka haraka.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 mstari wa 8. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala mgeni hawatakunywa divai yako.
Tosha. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Ingelikuwa ni mimi nimesema uko porini, ungekuta anacheza namna ya haleluya. Maana una raha, maana yake adui yako hata faidi tena kwa ajili yako wewe. Haleluya, haleluya. Hata walioiba pesa zako, biashara yako, sema zinaenda kurudishwa.
Zinaenda kurudi.
Huu mwaka ni wangu, mwaka wa kumiliki.
Huu mwaka ni wangu, mwaka wa kumiliki.
Naomba nikumbuke Yesu.
Naomba unikumbuke.
Kasirika, sema naomba nikumbuke. Nimepita kwenye mapito mengi, lakini leo nimesimama mahali hapa.
Nimepita kwenye mapito mengi, lakini leo nimesimama mahali hapa.
Naomba usiniache Bwana, naomba usiniache.
Naomba usiniache Bwana, naomba usiniache.
Haleluya. Tukienda kwenye kitabu, endelea kutafuta kwenye kitabu cha Mwanzo 8, kitabu cha Mwanzo pale kuna pointi 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema baada ya Nuhu kuhangaika sana, kutaabika kwenye safina, alitaabika sana. Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sema na kuanzia sasa Bwana anaenda kunikumbuka.
Na kwanza
Wale walionitaabisha kwa siri, sema warudi nyuma, warudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo.
Wale walio warudi nyuma kwa jina la
Ole wake aliyegusa mtoto wangu, ole wake aliyegusa biashara yangu.
ole wake.
Sema kuanzia sasa naenda kupiga hatua ya kwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Amenisomea hapo mama yangu.
Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Amen.
Tosha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia pale inasema kwamba Mungu alipomkumbuka Nuhu alimkumbuka pamoja na viumbe vyote.
Vyote.
Kwa hiyo ina maana Mungu anapokwenda kukukumbuka wewe, haijalishi ni kuku, haijalishi ni mifugo, vyote Bwana anaenda kuvikumbuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukienda kusoma pale chini kidogo pananifurahisha. Mungu baada ya kuona jamaa ametaabika kwa kukaa kwenye safina muda mrefu, Biblia inasema kwamba akaleta upepo, akavumisha nini? Upepo.
Upepo.
Sema kama Mungu aishivyo, Mateso yote, magonjwa yote, haijalishi ni magonjwa ya figo au presha, sema inaenda kuondolewa. Sema ni uvumi tu unapita, unaondoka nayo, unaondoka nayo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukiliangalia hili neno lina mapana, uvumi lina mapana. Hata Biblia inasema kwamba hata wana wa Israeli walipokuwa wakitoka kule jangwani Misri na kuelekea Kanaani, walipofika njiani, wana wa Israeli walipodai nyama kwa nguvu, wakamwambia Musa, sisi tulizoea kula nyama, tupe nyama. Biblia inasema Mungu akavumisha upepo ukaleta kware. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu, sema kama Mungu wangu aishivyo, mateso sikia, sikia, mnabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ameona mateso yangu, ameona mahangaiko yangu, ameona mahangaiko ya watoto wangu, mahangaiko ya ndoa, mahangaiko ya madeni. Sema leo ni leo. Bwana, pitisha upepo ukaondoe madeni yote, ukaondoe magonjwa yote, ukaondoe kukataliwa, ukaondoe kutokumiliki. Sema kama Mungu wangu aishivyo, magonjwa ya asili sema nayapuputisha hapa, yabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa hayatainuka tena, hayatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mahali moja nilienda kuomba siku moja, nilipofika tu nikakuta mtu amelala hapo kile kitandani, nikaangalia teso lake, nikakuta Roho Mtakatifu akaniambia wala usihangaike, kwa maana wakati mwingine anaenda kwenye maombi, lakini akifika nyumbani akilala kwenye hicho kitanda anaanza kuumwa. Haleluya. Sasa kitu cha kufanya pale ni nini? Manake roho ziko kwenye nini? Kwenye kitanda. Haleluya. Nikaomba nikamwambia basi yatosha, pamoja na godoro 1 2 3 4 5, njoo nikupe shilingi 20,000 mfano. Nenda kanunue godoro jipya. Haleluya. Hakuamini, maana alikuwa anaumwa na miguu. Hakuamini, anatembea magongo mawili. Nilipomaliza namna nilichukua tu ile kitanda nikakitoa, nikamwambia kitanda kama hiki si cha kujenga mama yangu, ndio. Nikamwambia jenga kingine. Godoro leta moto liwashe. Ile linawaka tu, mwenyewe kadondoka chini. Haleluya. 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 Lakini hata hilo liko kwenye kitabu cha Wafalme wangapi? Wa pili pale. Elisha akamwambia yule mfalme, hakika kitanda utakachokipandia hutafanyaje? Hutashuka. Haleluya. Hakuna mambo yanayotendeka ambayo yako kwenye Biblia, yapo. Na Biblia inasema ukisimama kwa uaminifu Bwana ataenda kutenda. Haleluya. Anaenda kutenda nyumbani kwa yule. Alianza kuniambia hapana, hii pesa utarudishaje? Ni nyingi, sina ya kurudisha, sina mahindi, sijavuna. Nikamwambia hapana, ni Bwana amekupa. Haleluya. Haleluya. Na nilipoondoka baada ya kuchoma kaanguka, niliruka tu nikamwambia njoo hapa, nikampa maji ya kunywa, mimi nikawasha gari nikafanyaje? Nikaondoka. Haleluya. Na ni mzima mpaka leo. Haleluya. Hebu inua mguu wako, hebu inua mguu wako. Wale wenye imani utashangaa, ambapo barabarani kwenye biashara yako unaweza ukashinda salama, lakini ukaenda nyumbani, kitendo cha kufika nyumbani ukaanza ukapanda kichwani, kitandani tu, miguu inaanza kuuma, kichwa kinaanza kufanyaje? Kuuma. Kuna mikataba iko pale. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo, mikataba, magonjwa, saini zilizowekwa kwa ajili yangu, eti nikipanda kwenye godoro au kitandani nianze kuumwa. Kasirika, sema mikataba yote na ichanachana kwa jina la Yesu Kristo, na ichanachana kwa jina la Yesu Kristo, na ichanachana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu njoo wewe mama yangu, njoo wewe na wewe. Wako wengi lakini nataka na wewe mama yangu.
Wewe tu, hebu inua mguu wako wa kulia. Na wewe mama yangu, nenda pale kama una imani. Nataka wenye imani, haraka haraka, muda wangu umeisha. Shikaneni mkono. Sema kama Mungu aishivyo, kitanda cha bibi kinachonifuatilia eti nilikabidhiwa alafu nikakiacha, ndicho kinachonitesa. Kwa imani nilionayo, sema naenda kukivunja. Sema naenda kule nyumbani nilikozaliwa kwenye mikataba. Sema nakiita kwa jina la Yesu Kristo. Sema njoo hapa, njoo hapa. Sema nakuweka hapa chini kwa imani, na kivunja mara ya saba. Sema navunja moja, mbili, tatu, tatu, nne, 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 tano, sita, kwa nguvu saba, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeshikilia wengi, achia kitanda, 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 mabibi hata kataka mbele za Yesu. Kitanda, wako wengi wanaoteseka, ni wako wengi wanaoteseka kwa jina la Yesu Kristo. Muda ni mfupi, sema kwa jina la Yesu Kristo, kitanda nilichoambatanishwa nacho kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu, sema nakivunja leo. Sema navunja moja, mbili, tatu, nne, nne, kwa nguvu. Bado, bado. Anza vunja wewe haraka haraka. Vunja hicho kitanda haraka haraka. Tende moja. Tende haraka nikazie macho. Vunja. Vunja, wako wengi. Hata wewe vunja kitanda mateso. Vunja tu kitanda mikataba ya bibi. Kitanda. Na ndio maana unaweza kulala kwenye kitanda kizuri, lakini matokeo yako kama asubuhi mbavu zinauma na kadhalika. Hebu sogea hapa, vunja haraka haraka. Haraka haraka. Mateso haraka haraka. Binti yangu simama, vunja tu hapo haraka haraka. Kitanda cha mabibi vunja tu. Mama vunja haraka haraka. Vunja kitanda chenye kuleta matatizo, magonjwa. Ehe, haraka haraka. Haya, twende moja, vunja. Ehe, mbili. Yesu asante kwa mamlaka uliyo ndani yangu Yesu Kristo, navunja hicho kitanda cha mateso kinachosababisha mume anakuwa mlevi, kinachosababisha mume anakuwa mlevi. Mume haangalii watoto, kisa ndio hicho. Wajukuu zangu sitaki waolewe wakae hapo, na kivunja kwa jina la Yesu Kristo. Navunja, nasema nakivunja, navunja haraka haraka, navunja hicho kitanda cha mateso, na kivunja haraka, navunja haraka kitanda cha nyumbani, navunja haraka, navunja haraka, vunja haraka haraka, vunja hicho kitanda cha mateso. Huwezi ukalala kwa amani hata siku moja. Kiko kitanda unachoambiwa unalaliaje kitanda hiki, na wakati tulikukabidhi kitanda cha namna hiyo? Haraka haraka, haraka haraka, haraka, kitanda cha mateso, haraka haraka haraka, kitanda cha mateso kwa watoto na kibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Na bomoa kwa jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Na bomoa. Bibi, achia haraka. Wewe bibi, acha kelele. Haraka. Na bomoa kitanda cha mateso haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Hawatainuka tena, hawatainuka kwenye biashara yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Hawatainuka kwenye kazi yako tena. Wanaokutesea watoto haraka haraka kwa herini, hawatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Hawatainuka tena. Mabibi sikiliza, achia haraka, achia haraka. Mateso hayatainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu asante, asante Yesu, asante. Hao watainuka tena, hakuna atakayeinuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Mgongo, simama mama, haraka haraka. Mgongo, mgongo hapa, Hawatainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Hawatainuka tena. Haraka haraka. Haya, nendeni mkakae wote, nendeni mkakae kwa jina la Yesu. Kwa herini wote, wote haraka, wote. Asante Yesu Kristo. Haraka haraka, bibi, kwa heri, achia haraka, achia tumbo haraka kwa jina la Yesu Kristo. Nikazie macho haraka haraka, nikazie macho. Wewe, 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 kwa herini. Amsiwalete mbele, kwa herini, kwa herini, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mama njoo chap chap, fanya tumbo hivi hivi hapa, hivi hapa, fungua mdomo, niachie mfe wote, mtoto awe salama, mtoto awe salama, awe salama, awe salama. Neno. Haleluya. Inua mikono yako juu, kasirika, sema mateso yote yanayosababishwa na nyumbani kwangu, sema nayarusha madhabahuni, sema sidaiwi tena, nimeyapuputisha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Yapuputishe hapa kwa nguvu, yapuputishe kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo, yabaki hapa. Watoto wako waolewe, biashara yako isonge mbele. Puputisha kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye kudai tena, hakuna atakaye kudai tena, hakuna atakaye gusa biashara yako tena, hakuna atakaye gusa watoto wako tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu asante, amen. Tukae, tukae. Haleluya. Hebu msimamishe huyu binti, mwambie asimame. Angalia panapogusa kwenye tumbo kuna nini? Kuna nini? Mwache mkono huu nani chiwawa, achia mkono hapo kwenye tumbo pale wanaogusa kuna nini? Sema mikataba. Sema kama Mungu wangu aishivyo, hawatainuka tena. Wapelelezi hawatainuka tena kwa ajili ya kuvuruga biashara yangu, kwa ajili ya kuvuruga watoto wangu. Sema nimesimama mahali hapa, wapelelezi wote, sema na warusha madhabahuni, waende madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Waende moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwaherini, kwaherini. Amen. Lazima watii. Wanaitwa nani? Sema wapelelezi. Sema wapelelezi. Nani Mchaga hapa? Si mnakumbuka jamani? Wangapi wanakumbuka? Kuwa hapa Wachaga wanaweza kujifunza kitu jinsi gani wapelelezi wanafanya kazi. Meza, usikie kwenye tumbo. Meza. Kwaheri. Yesu asante. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu kwa ajili ya mama huyu. Amen. Kwa ajili ya binti huyu. Kwa ajili ya binti huyo apone. Apone. Nimesema apone. Hakuna anayebisha. Hakuna anayebisha. Apone kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayeweza kubisha. Kwa heri haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka wote. Wote wageni wote. Magonjwa yote haraka haraka.
Waondoke, toka kwenye biashara yake, toka kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Sema Yesu asante. Inua mikono yako juu, sema Yesu asante. Asante Yesu. Sema kuanzia sasa na mimi ni mtumishi wako, nasubiri unitume Bwana, nami niko tayari kwenda. Nami natangaza kuanzia sasa ni mtumishi wako Yesu, na kuanzia sasa watapigana na mimi, lakini hawatanishinda tena, hawataniweza tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, nivalishe silaha za kimbingu, kwa akili yangu sintaweza, pasipo wewe sintaweza. Asante Yesu. Mshangilie Yesu. Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Inua mkono wako juu kabisa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, na kushukuru kwa matendo yako makuu Bwana. Tazama wanao wameshika sadaka katika vitanga vya mikono yako ee Mungu. Ninaomba sadaka hizi mfalme wa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Endelea kutenda ishara, maajabu na miujiza mahali hapa ee Bwana. Sifa, utukufu na heshima zitakurudia wewe, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu watendakazi, ongoza watu. Karibuni kwa utoaji. Karibu kwaya. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ugawaji wa bahasha kwa ajili ya kituo cha redio.